Ulimwengu wa leo tunaelezwa kuwa mpira ni uchumi, mpira ni biashara, mpira ni kazi na zaidi ya yote mpira ni ajira. Na kama ni hivyo, uongozi wa kikosi cha Jeshi la Kujenga Taifa Mbweni JKT umejipanga kuanzisha kituo cha kuvumbua na kuendeleza vipaji vya kusakata kabumbu ama mpira wa miguu kutoka kwa watoto waishio jijini Dar es Salaam. Hatua hiyo inafikiwa baada ya mazungumzo yaliyofanyika kikosini hapo kati ya kaimu kamanda wa kikosi Meja Javan Bwai na kocha mkuu wa timu ya mpira wa miguu Tanzania Taifa Stars Bwana Etienne Ndayiragije. Meja Bwai amesema kuwa mazungumzo hayo ya awali yalijikita katika kuainisha na kuendeleza vipaji walivyonavyo watoto wa Kitanzania kwenye sekta ya michezo hususan mpira wa miguu. Na mnukuu, "Tunajua kuwa kocha Etienne ni mwalimu mzuri sana, ndio maana shirikisho la soka Tanzania limempatia jukumu la kukinoa kikosi chetu cha mpira wa miguu. Tunaiona fursa ya kumtumia mwalimu huyo katika kukuza soka la watoto wetu." Mwisho wa kunukuu. Kwa upande wake kocha Etienne Ndayiragije amesema kuwa amevutiwa na mipango madhubuti walionayo Mbweni JKT katika kukuza na kuendeleza vipaji vya watoto katika mchezo wa soka. Amesema yupo tayari kuunga mkono juhudi hizo kwa kujitolea bure kuwafundisha vijana wadogo angalau kwa wiki mara mbili, lengo likiwa ni kuwaandaa vijana hao kutumika kwenye timu zitakazoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara na timu ya taifa anayoifundisha. Aidha, ipo haja ya taasisi za umma na watu binafsi kujipanga katika kuhakikisha mpira wa miguu unasaidia uchumi wa mchezaji mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Hayo ndo tumeyakusanya kwa asubuhi hii ya leo. Endelea kufuatilia taarifa zetu mbalimbali, kwani tutazidi kuhabarisha matukio mbalimbali ambayo yanatokea kila wakati.